Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Andika upako utendao kazi ili kukomesha mahangaiko ndani ya zaka. Kitabu cha Mwanzo sura 28 kuanzia mstari wa 16 hadi mstari wa 22. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina lake mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Na katika kila utakachonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Kwa wale ambao tunafuatilia masomo, tunalo somo tunaloendelea nalo linaitwa upako utendao kazi, na hilo somo tumeliandikia kitabu. Hakikisha unapata kitabu cha upako utendao kazi pia. Lakini leo ninaongelea upako utendao kazi ili kukomesha roho ya mahangaiko ndani ya zaka. Somo letu hili lina malengo makubwa matatu. Andika. Lengo la kwanza la somo, upate kutumia upako utendao kazi wakati wa kutoa zaka. Upate kutumia upako utendao kazi ili upako huo ukusaidie kukomesha mahangaiko yako ya kiroho na kiuchumi. Lengo la pili la somo hili, utumie upako utendao kazi ili kuondoa mazuio ya kiroho na kiuchumi kupitia sadaka aina ya zaka. Na lengo la tatu, utumie upako utendao kazi ili upate kumiliki na kutawala mfumo wa ufalme wa mbinguni hapa duniani. Upate kumiliki mfumo wa ufalme wa mbinguni hapa duniani kupitia sadaka ya zaka. Tumesoma Mwanzo sura 28.
Mahali hapa tunaona habari za Yakobo, kipindi cha mahangaiko yake. Kaka yake, ndugu yake anaitwa Esau. Mwanzo sura 27. Esau anaapa, anasema lazima nimuue mdogo wangu. Mwanzo sura 27 mstari wa 41. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumulia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Mahangaiko ni nini? Mahangaiko ni hali anayopitia mtu wa Mungu inayomnyima hali ya utulivu wa kiroho na hali ya utulivu wa kiuchumi. Unanyimwa hali ya kutulia katika kile ukifanyacho au katika kile ukitendacho. Kwa Yakobo akakosa hali ya utulivu kwa sababu ndugu yake anasema lazima nimuue. Mama yake Rebeka akaarifiwa habari hiyo, akapeleka ujumbe kwa Yakobo akamwambia, mwambie mtoto wako akimbie. Kwa kisoma Mwanzo sura 27, Rebeka anamwambia mwanae akimbie. Ule mstari wa 43 anasema, na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke ukimbie kwa Labani ndugu yangu uko Harani, ukae huko siku si chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke. Kwa Yakobo anakimbia. Kwa mahali hapa ninataka uangalie, heri Yakobo amebarikiwa, lakini hapa tunaona anakimbizwa. Maana yake kwenye maisha yake unaingia mfumo ambao unazalisha mahangaiko. Mwanzo 28, nafundisha Biblia, mstari wa 10. Biblia mahali hapa inaeleza wakati Yakobo anakimbia akafika eneo linaitwa Luzu. Biblia inasema mahali hapa usiku ule amelala, akaona ngazi. Ngazi ni nini? Kibiblia mahali hapa ngazi ambayo ncha yake inatoka hapa duniani inafika mbinguni. Tunaweza kutazama kwa jicho la mwalimu. Ngazi ni kiunganishi kati ya mwanadamu duniani na mbinguni. Aliona ngazi imechomekwa, imesimama mbele yake, mlango wake ama inafika mpaka mbinguni. Yakobo akasema bila shaka hili ni lango la mbinguni. Kwa hapa tunaiona ngazi, na ukitaka uielewe ngazi ni nini, nenda Mwanzo 28 ule mstari wa 20 mpaka 22. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu ukiwa pamoja nami akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nilolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Kwa Yakobo alipoona ngazi, maana yake kwa lugha nyingine aliona connection. Kwa lugha ya Kiswahili aliona muunganiko kati ya kazi yake ya duniani na kazi ya mbinguni. Andika, ngazi ni muunganiko unaounganisha ufalme wa mwanadamu duniani na ufalme wa mbinguni. Aliona ngazi inatoka halipo duniani na ncha yake inafika mbinguni. Kitu gani kinachounganisha ufalme wa mwanadamu duniani na ufalme wa mbinguni? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani kama mbinguni. Kwa Yakobo alipogundua kwamba anahitaji ufalme wa Mungu uwe hapa duniani alipo sawasawa na kule mbinguni, akatamka ngazi yake. Mstari wa 22, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kile utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Kwa hapa Yakobo anatamka Sehemu ya kumi zaka, kwamba kazi yangu na maisha yangu yataunganishwa mbinguni kwa sadaka aina ya zaka. Twende Malaki sura ya 3, tuanzie mstari wa 6. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana nyinyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana majeshi. Lakini nyinyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na zabihu, zaka na zabihu. Nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Kwa maandiko matakatifu mahali hapa yanatuonyesha Yakobo anasema, kitabu cha Mwanzo sura ya 28, anasema Bwana, katika kila utakachonipa nitakutolea zaka. Maana yake kazi yangu nitaiungamanisha ama nitaiunganisha na marango ya mbinguni kwa njia ya zaka. Kwa hapa tunaona ngazi ni zaka inayounganisha kazi ya mtu na mbingu. Bwana anasema mimi sina kigeugeu, enyi wana wa Yakobo. Kwa kama unataka upako wa kimungu, maana yake nguvu ya uwezesho itokayo kwa Mungu, iwe kwenye maisha yako ya kiroho, iwe kwenye maisha yako ya kiuchumi, lazima uwe mwaminifu kutoa fungu la kumi ama zaka. Zaka ni nini? Zaka inatokana na neno la Kiarabu linaitwa zakati. Zakati maana yake ni kile kinachotakasa. Ukienda kwenye Biblia, kinachotakasa kinaitwa nini? Kutakasa maana yake ni kutenga mtu na kilicho kiovu, kutenga mtu na uharibifu, kutenga mtu na mabaya, kutenga mtu na maangamizi. Huko tunaitwa kutakasa. Kutakasa ni kutengwa na kilicho kiovu. Kwa maisha ya Yakobo yalikuwa yamejaa mahangaiko, lakini akamwambia Bwana, katika kila utakachonipa. Kwa msisitizo wa zaka hupo kwenye kila utakachopewa. Msisitizo wa zaka haupo kwenye neno zaka, upo kwenye kila utakachopewa. Maana yake Bwana anapokupa kipato chochote, riziki yoyote, lazima uitolee zaka. Sasa watu wengi tunatoa zaka, hatutoi zaka ya kila tulichopewa. Kwa Bwana Mungu ndiye mpaji. Yeye anapokupa anataka wewe uwe mwaminifu kutoa zaka ya vitu vyote ama zaka ya kila kitu unachopewa. Kwa nimeweka muhtasari huo ili nikuonyeshe upako utendao kazi, unafanyaje kazi kupitia sadaka ya zaka. Andika, kuna aina 7 ya upako utendao kazi ndani ya zaka. Kwa wale ambao hawaelewi hili neno upako, maana yake ni nguvu ya kimungu inayoachiliwa kumwezesha mtu katika kile afanyacho. Sasa hii nguvu leo tunaangalia eneo la zaka, kwamba ndani ya zaka unapoiachilia, Mungu anaachilia upako. Maana yake anaachilia nguvu ya kukusaidia kwenye jambo fulani. Leo nakupa mambo 7 ama nguvu 7 ama aina 7 za upako unaoachiliwa wakati unaachilia zaka. Aina ya kwanza, ukitoa zaka ya vitu vyote, Bwana anasema Yeremia 17 ule mstari wa 6 hadi wa 8, tunaona aina ya kwanza ya upako ni upako wa kuondoa mahangaiko ya kiroho na kiuchumi. Aina ya kwanza ya upako ni upako wa kuondoa roho ya mahangaiko ya kiroho na kiuchumi. Yeremia 17 mstari wa 6 hadi wa 8. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Amebarikiwa mtu yule anayetoa zaka kamili, anayemtegemea Bwana. Yakobo anasema, Baba, katika kile utakachonipa wewe ni tumaini langu na kutegemea wewe Bwana, kila utakachonibarikia nitakutolea zaka. Kwa unapotoa zaka, Bwana anachokifanya anakuondolea ama anaachilia upako wa kuondoa roho ya mahangaiko kiroho na roho ya mahangaiko kiuchumi. Bwana anasema hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, mwaka wa uchache wa biashara, mwaka wa uchache wa kilimo, mwaka wa uchache wa kipato. Wewe mtu wa Mungu uliye mwaminifu kwake, Bwana ataachilia upako utakao kusaidia. Wakati wengine wanahangaika, wewe hautahangaika. Pokea upako na ukawe juu yako. Kama unaelewa sema amina kwa jina la Yesu. Watu wengine wanaweza wakalia, wewe hautalia. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Bwana ataachilia upako wa kuondoa roho za kufa kufa na kuzaa mapooza kiroho na kiuchumi. Huo ni aina ya pili ya upako unaopata ndani ya zaka. Bwana ataachilia upako, manake nguvu itakayoondoa roho ya kufa kufa kibiashara, roho ya kufa kufa kwenye kilimo, roho ya kufa kufa kwenye kufuga, roho ya kufa kufa kwenye huduma. Roho yote iliyowekwa ili likufishe linaondoka. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 32. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuweko mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Malaki sura ya 3 ule mstari wa 10, Bwana anasema nileteeni zaka kamili ghalani mwangu ama nyumbani mwangu, ili kiwemo chakula. Kwa huyu mtu alikuwa anakula zaka. Zaka ni chakula. Kwa hapa akamshurutisha aingie ale chakula, maana yake zaka sawa sawa na Malaki 3:10 anakula chakula. Nileteeni chakula. Yule mwanamke akamwambia mmewe, tazama, naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo aingie humo. Okay, mstari wa 11. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. 12. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, muite yule mwanamke. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia sema naye. Akasema naye akasema, tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi nakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akamjibu akasema, hana mwana na mmewe ni mzee. Akamwambia, muite. Na alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, ra bwana wangu, we mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mme wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Kwa huyu mama, pamoja na kuwa na cheo, pamoja na kuwa na mali, nyumbani mwake kulikuwa na roho ya kuzaa mapooza ambayo ilifunga kizazi. Lakini huyu mama alipochukua hatua ya kutambua kwamba kuna mtumishi wa Mungu Elisha, Biblia inasema akamshurutisha aingie nyumbani mwake ale chakula.
Maana yake akampa sadaka aina ya zaka. Biblia inasema akamwambia na mmewe, tumwandalie huyu mtu wa Mungu chumba. Maana yake akatenga madhabahu ndani ya nyumba yake. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje nyumbani kama kule mbinguni. Ufunuo 3:20. Tazama nasimama mlangoni nabisha, yeye atakayenifungulia mlango nitaingia kwake, nitakula naye, nitakunywa naye. Kwa kama Mungu hujamfungulia mlango wa kuingia kwenye mfumo wa maisha yako duniani, Mungu haingii. Anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni, marango ya mbinguni, na kuwamwagieni baraka. Kwa huyu mama sasa ameshawatunza, upako unaachiliwa juu yake. Anaambiwa sasa, kuanzia leo, wewe umetoa sadaka, wewe umetulisha, wewe umetutunza namna hii, naachilia upako juu yako. Mwakani majira kama haya utapokea uwezo na utabeba mimba, utazaa mtoto wa kiume. Makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa mtoto wa kiume alifungamanishwa ndani ya sadaka aliyotoa. Elisha anasema kwa sababu umetutunza. Kwa huyu mama hakupokea upako bila sababu, alipokea upako wenye sababu, ingawa hakuwa na imani. Elisha anamwambia nikufanyie nini? Anasema mimi sina haja, mtumishi wa Mungu, usiniambie uongo. Kuna watu tunawafundisha na huwa wanatuona waongo. Unamwambia mtu anakuona muongo. Utamfundisha zaka atakuona muongo. Lakini hapa tunaona fundisho linatembea. Elisha akasema wewe umetutunza, maana yake umetoa sadaka kwa uaminifu, nikufanyie nini? Kwa unapotoa zaka, iwe ni zaka yenye sababu za kiroho. Utoaji wa sadaka lazima ufatane na imani. Huyu mama hakupewa mimba, alipewa upako, uwezo wa kubeba mimba. Waebrania 11:11. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Uwezo maana yake upako utendao kazi. Akaondolewa hali ya kufa kufa. Baba, mama, usimzuilie Mungu zaka. Toa zaka ya vitu vyote, Bwana ataachilia upako utendao kazi. Lile lililochelewa kwako unakwenda kulipata. Mshunemu akapata mtoto, nao utapata mtoto, nao utapata biashara, nao utapata ndoa, nao utapata cheo, kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa Mungu wako. Upako aina ya tatu, unapotoa zaka, Bwana anaachilia upako utendao kazi. Wa kufanya nini? Wa kuondoa mabaya yote yasiwe kwenye mfumo wa maisha yako ya kiroho, wa maisha yako ya kiuchumi. Mabaya yanaondolewa. Tumesoma Yakobo akaona malaika wanapanda na kushuka kwenye ngazi. Kufanya nini? Malaika wanapanda na kushuka. Tumesoma Mwanzo 28:12, malaika wanapanda na kushuka. Kufanya nini? Hawa malaika kwenye ngazi, kwenye ile zaka walikuwa wanaleta nini? Zaburi 91:10 hadi 12. Bwana anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaingia imani mwako, kwa kuwa nitakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu katika jiwe. Kwa hawa malaika wanashuka kwenye ngazi, na nimesema ngazi Yakobo anaitamka. Mwanzo 28:22 anasema Bwana, ngazi yangu ni hii, vitu vyote utakavyonipa, kile utakachonipa nitakutolea zaka. Zaka ni ngazi inayomuunganisha mtu na marango ya mbingu. Sasa unapoachilia zaka unapokea upako nini? Upako wa kuondoa roho ya mabaya. Mabaya hayatakupata.
Kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye elimu yako, utapatwa na mabaya. Wako watu wanapatwa mabaya, wewe utapatwa na mabaya. Wako watu wanapatwa na uharibifu, wewe utapatwa na uharibifu, kwa sababu Bwana ataachilia upako utendao kazi ndani ya sadaka yako ya zaka. Kwa lililo la msingi hapa, zingatia kutoa zaka ya kila kitu unachopewa na Mungu. Inua mikono yako juu, sema, He Bwana Yesu, ninaikataa roho ya mabaya isiwe nyumbani mwangu wala kwenye biashara. We mabaya leo na ukataa, toka kwa jina la Yesu. Makofi ya shangwe. Upako wa nne, upako utendao kazi wa nne unaoupata wakati unatoa zaka. Unapotoa zaka, Bwana anachokifanya ataachilia upako utakao kufungulia malango ya kiuchumi ili upate kuwa tajiri. Bwana atakufungulia malango ya kiuchumi yatakayofanya wewe uwe tajiri. Hata kama watu hawataki, utakuwa tajiri. Hata kama kabila lako hawataki, utakuwa tajiri. Hata kama ukoo wako hawataki, unakwenda kuwa tajiri by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu. Mithali 8:17 hadi 21. Na wapenda wale wanipendao. Kumbukumbu la Torati 17. Anayempenda Mungu hali zaka. Usile zaka. Kwa hapa anasema na wapenda wale wanipendao. Kwa huu ni upendo wa condition. Mama umetutunza namna hii, mama umetulisha namna hii, utendewe nini? Sababu ya kutendewa ni chakula. Sababu ya kutendewa ni zaka. Kwa Bwana anasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kutoa zaka ni aina ya kumtafuta Mungu. Anasema utajiri na heshima ziko kwangu. Utajiri na heshima ziko kwangu. Naam, utajiri udumuo na haki pia. Mstari wa 20. Natembea katika njia ya haki, katika mapito ya hukumu, niwarisishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Unapotoa zaka kamili, zaka ya vitu vyote, kitu kimoja wacho ambacho Mungu anakiachilia, anakuachilia upako wa kuwa tajiri. Ukirudi kitabu cha Malaki 3:11, Bwana anasema ukitoa zaka atawakemea walao wanaokula nini? Faida. Wanaokula nini? Utajiri wako. Wanaokula nini? Heshima yako. Malaki 3:11, Mungu atawakemea kupitia zaka. Kwa hiyo unapotoa zaka, Mungu anashughulika kuhakikisha wewe mifumo yako ya kiroho, mifumo yako ya kiuchumi inazalisha kitu kinachoitwa utajiri. Kumbukumbu la Torati 8:18. Mimi ni Bwana Mungu wako nikupaye nguvu za kupata utajiri. Hajasema anakupa utajiri, anakupa nguvu. Maana yake ni upako utendao kazi kukupeleka kwenye lango la utajiri. Kasome habari za Isaka, kasome habari za Ibrahimu, kasome habari za Yakobo. Yakobo anavuka mkononi ana fimbo. Biblia inasema alipofika Padaramu alikaa miaka 20. Lakini Biblia inasema Mungu akamnyang'anya mali Labani. Twende kwenye Biblia. Mwanzo 31 mstari wa 9. Yakobo anasema hivi, Mungu amemnyang'anya mali baba yenu na kunipa mimi. Kwa Bwana anaweza kawanyang'anya mali waliokutesa akakupa wewe. Maana yake kama ulipigwa na chuma ulete, mwisho wa chuma ulete ni kutoa zaka ya vitu vyote. Sadaka ya zaka ndani mwake ina upako wa kuwanyang'anya mali waliokunyang'anya mali ili wewe uwe tajiri. Ayubu 20:15. Amemeza mali nani? Amemeza mali chuma ulete.
Amemeza mali, mganga wa kienyeji. Ayubu 20:15 anasema amemeza mali naye ataitapika. Kwa ni lazima uelewe upako utendao kazi ndani ya zaka. Kitu kimojawapo wanatapika nini? Mali zako. Oh, ningekuwa ningesema amina. Ningekuwa ningesema amina. Hebu inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, naomba roho ya utajiri, nguvu ya kuwa tajiri, nguvu ya kuwa tajiri iwe juu yangu, iwe juu ya uzao wangu, iwe juu ya mali zangu. Leo ninakataa roho ya kufa kufa, roho ya kufilisika na roho ya kuwa maskini. Toka kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Andika hivi: umaskini ni roho na utajiri ni roho. Alafu ongezea, umaskini ni upako na utajiri ni upako. Unaweza ukatupiwa nguvu ya kuwa maskini hata kama umeokoka unanena kwa lugha. Usipoyashughulikia mambo haya, unaweza ukawa maskini na unasali na unagonga na pambio. Unaweza kuwa Mkristo safi, mrokore safi, lakini kapuku, umepigwa mpaka umepigika. Natamani Yesu arudi leo, na Yesu anakuja kwa muda wake. Atakuta wengine wanakula, wengine wanalala njaa. Andika Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Biblia inasema mwanamke mmoja, mke za wana wa manabii, maanake ni mke wa nabii, akamwendea nabii Elisha akasema, bwana wangu, mme wangu amekufa, nao nafahamu alikuwa mcha Mungu, alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni mwinjilisti, alikuwa ni nabii, lakini bwana mme wangu kafa, lakini kafa kaacha madeni. Kwa badala ya kuachia watoto urithi, kawaachia madeni. Biblia inasema baba mwema huachia wanaye urithi, sio madeni. Huyu baba mpendwa, mtumishi wa Mungu, nabii, aliacha madeni. Aliyekuwa na wadai akaja akamwambia, mama, si unafahamu mume wako alikopa, sasa umeshindwa kulipa, tunawapeleka watoto wako sokoni. Kwa mama anakimbilia madhabahuni, anakwenda kumwambia Elisha, wanangu wanauzwa. Kwa kuna watu wameuza maisha yao ya kiroho kwa sababu ya njaa. Kuna watu wameuza utumishi wao kwa sababu ya njaa. Kuna watu wa Mungu wanadhalilika kwa sababu ya kukosa kipato. Elisha anamwambia mama, nikufanyie nini mama, nikufanyie nini? Una nini nyumbani mwako? Ile mama akasema, sina kitu ila chupa ya mafuta. Kweli hauna kitu lakini una chupa ya mafuta. Kweli hauna kitu lakini una zaka kidogo. Kweli hauna kitu lakini una kamradi kadogo. Kwa ninachokiongelea hapa, naongelea mtu wa Mungu mwenye imani. Unaweza ukaokoka lakini ukapoteza imani ya kuwa tajiri, ukakumbatia umaskini, ukaenda nao mpaka kaburini. Biblia inasema mtu mmoja tajiri akafa na maskini Lazaro akafa, wote wakakutana huko mbinguni. Kwa unaweza kuamua kufa ulivyo hivyo, unaenda. Mungu ni mwema sana. Ulivyochagua ndivyo utakavyokwenda. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Tukienda mbinguni ukiwa maskini, Mungu atakuuliza ili andiko lilisomaje? Bwana atauliza, kwa nini ukuomba upako utendao kazi kwenye mifumo yako? Kwa nini ukuomba? Kwa sababu ya tabia ya ukigeugeu. Malaki 3:6 anasema mimi Mungu sina kigeugeu. Lakini wewe kwenye utoaji wako umejaa kigeugeu cha ajabu. Utoi zaka kwa sababu haujala, utoi zaka kwa sababu umeshiba. Kuna watu ni vigeugeu. Mungu leo ananiambia, baba, mama, usiwe kigeugeu. Kigeugeu kilimuua Anania na Safira. Wakatoa uwanja wakakata, walipata wakazuia kwa siri. Baba, mama, unapozuia zaka kwa siri, yatakukuta. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 11, utakufa kabla ya wakati. Biashara itakufa kabla ya wakati. Maisha yako yataharibika kabla ya wakati kwa sababu ya ukigeugeu. Kwa hapa nilikuwa nakuonyesha, nenda Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5.
Biblia inasema mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake aliitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwadilifu, lakini Biblia inataja alikuwa tajiri. Kwa kwenye maandiko matakatifu kuna watu ni maskini na wanamcha Mungu, na kuna matajiri wanaomcha Mungu. Na kuombea wewe uwe kwenye nafasi ya kuwa tajiri. Nasema na kuombea wewe uwe tajiri uliyeokoka. Uwe tajiri unayemcha Mungu. Narudia tena, uwe tajiri unayemcha Mungu. Narudia tena, uwe tajiri unayemcha Mungu. Kwa mimi nilipojua kwamba napaswa kuwa tajiri, nilibadilisha maombi yangu. Nikamwambia Mungu, naomba unipe roho ya utajiri, ili kwenye maisha yangu nisilale njaa, kwa sababu niliwahi kulala njaa. Nimetembea kwa miguu, nimeokoka. Miaka ile ya 94, 95, 96, daradara huwezi kupanda, huna hela. Ninatoka Mwananyamala na kwenda kusali kanisani kwetu ilikuwa ni Mnazi Mmoja, unatembea kwa miguu. Napita pale Jangwani unaimba, na kuna vibaka wa kukaba, lakini wanakukabe hali yako uliopo huwezi kukabwa. Umevaa makanda mbili, unakabwa na nani? Wanakaba mwenye afya. Kwa Mungu amenilinda sikukabwa. Miaka yote karibu miaka mitatu minne natembea na TZ11. Kwa nikatembea kwa miguu, kwa miguu. Ndani nampenda Yesu. Unafika sehemu unasema Mungu, maskini huu mpaka lini? Lakini kwa sababu tunafundishwa jinsi gani ya kubadilika, nikamwambia Mungu, ipo siku na mimi nitapata nauli, nitapanda daradara. Kwa inawezekana wewe umezaliwa umekuta daradara na wanapanda, hongera. Sisi wenzako tulitembea kwa miguu dai. Kwa na leo kama unatembea kwa miguu, na kuombea Mungu akupe nauli ya daradara. Na wale tunaotembea na daradara, Mungu afungulie mlango wa magari yenu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Tumefanya kazi kwa miguu kwenye umaskini wa hali ya juu. Natoka Mwananyamala, nilikuwa na kibarua, nafanya kazi ndogo ndogo huko Mabibo. Unatoka Mwananyamala kwa miguu kwenda Mabibo mwisho. Halafu hujanywa chai na hakuna chakula cha mchana. Unakula chakula jioni na ubwabwa wenyewe VIP. Mnaukumbuka mliokuwepo zamani. Ukiweka karobo kanajaa sufuria zima. Unapiga hako, unapiga na maji. Mpe Bwana asifiwe Yesu. Kwa kama naongelea umaskini na uelewa. Inawezekana mimi nilikuwa maskini kuliko wewe. Lakini leo mimi sio maskini kwa sababu upako nilionao sio upako kufanya maskini. Na leo nakataa umaskini. Pokea, pokea, pokea upako utendao kazi, utoke kwenye hali ya umaskini. Lakini nafahamu mpaka leo kuna watu nilisali nao, tulikuwa kwenye hali moja wa kugongeana gongeana. Tulikuwa tunashindia pale kanisani chipsi dume, miogo. Tulikuwa na ibada ya asubuhi na ibada ya jioni. Wengine mpaka leo hawajatoboa. Kwa nini? Walivyoamini ndivyo walivyo sasa. Na kufundisha somo hili baba, nimeanza kutoa zaka ya shilingi 200. Kipato changu cha mwezi ilikuwa ni shilingi 2000 mwaka 94. Napeleka zaka kanisani shilingi 200. Sikujali kanisani kwetu kuna bosi nani. Bosi hajawahi kuniokoa. Mimi nimeokoka mwenyewe. Yesu ni mwokozi wangu. Nikamwambia Bwana, kile utakachonipa nitatoa zaka. Kwa zaka haitolewi na watu walioshiba, inatolewa na mtu mwenye imani. Pokea imani na uachie zaka kwa jina la Yesu. Leo tuna watu wanasema kwa sababu ajara hawezi kutoa zaka. Hapana. Ukila zaka umemla Mungu. Usile zaka. Usile zaka. Kumbukumbu la Torati 12:17. Ukila zaka unakula kifo. Ukila zaka unakula msiba. Unakula mabaya, unakula mahangaiko. Bwana ameniambia nikufundishe kwa habari ya kuondoa mahangaiko ya kiroho. Wengi mnajihangaisha kwa tabia zisizo na utulivu. Leo Mungu akupe utulivu. Upako wangapi? Watano. Unapotoa zaka, Bwana anaachilia upako wa kuondolea magonjwa kwenye mfumo wa maisha yako ya kiroho na kimwili. Magonjwa yanaondolewa bila kumeza panado. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25 na 26, upako wa kuondoa magonjwa. Wakati wenzako wanapanga foreni kwa madaktari, wao wanapanga foreni kwenye maombi. Kanisani kuna matibabu na hospitali kuna matibabu. Chagua mahali utakapopeleka kipato chako. Kutoka 23 mstari wa 25 na 26. Bwana anasema mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Kutoa zaka ni utumishi. Narudia, kutoa zaka ni utumishi. Mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako, naye atabarikia maji yako, na anasema nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Bwana asifiwe. Kwa haya magonjwa anayoyataja Kutoka 23:26, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako. Chakula zaka, chakula zaka, leteni zaka kamili ili kiwemo chakula. Malaki 3:10, usisahau. Nitaibarikia zaka yako, maana yake chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa katikati yako. Hapata kuwa mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Anayenielewa aseme amina. Kwa Biblia hapa inaonyesha kinagaubaga. Unapoachilia zaka, maana yake chakula, unasababisha Mungu afanye intervention, aingilie mfumo wako wa chakula unachobakiza kula. Kama ungekuwa ni ugali, una matonge 10, umetoa moja tonge umempa baba, matonge 9 yanayobaki Mungu anabariki. Kama mkulima alinuiza ameliwa, kama mfugaji alinuiza ameliwa, kama mwenye kisima amenuiza analiwa, kwa sababu uponyaji umo kwenye kile chakula na maji yaliyobarikiwa. Kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 16, tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote na shina litakuwa takatifu, na matawi nayo kadhalika. Bwana asifiwe. Kwa unapotoa zaka, kile kinachobaki kinakuwa kitakatifu. Utoaji wa zaka unasababisha Mungu aingie kwenye kile unachobaki nacho, badala ya kubeba uharibifu kinabeba baraka na uponyaji wako. Yakobo anasema, Bwana ukinipa chakula, Bwana ukinipa nguo, Bwana ukanilinda katika njia yangu niendayo, nitakaporudi hapa nitakutolea zaka katika kile utakachonipa. Kwa hiyo unapotoa zaka, kitu kimoja wapo, upako unaachiliwa wa kuondolea magonjwa. Sita, upako wa sita. Upako wa sita, unapoachilia zaka kamili ya vitu vyote Mungu anavyokupa, Bwana atafundisha watoto wako. Watoto wako watafundishwa na Bwana. Maana yake upako utaachiliwa uwashikilie na watoto. Badala ya kuwa watoto wa mizimu, badala ya kuwa na watoto wa kabila, badala ya kuwa watoto wa ukoo, badala ya kuwa watoto wa dunia, watakuwa ni watoto wa Bwana. Isaya 54:13. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Sema amina. Anaposema watoto wako watafundishwa na Bwana, anaposema amani, maana yake prosperity, mafanikio yatakuwa mengi. Isaya 54:13. Na watoto wako watafundishwa na Bwana, maana yake Mungu wako atakuwa Mungu wa watoto wako. Hutazaa kibaka, hutazaa kahaba, hutazaa mvuta bangi, hutazaa mtoto asiyeeleweka. Hata kama haeleweki leo, lazima ataeleweka kwa jina la Yesu. Sasa anasema na amani ya watoto wako, maana yake anaongelea prosperity itakuwa nyingi. Amani maana yake mafanikio. Kuna mafanikio ya watoto wetu yatakuwa mengi. Kwa nini? Kwa sababu tunatoa zaka pia kwa ajili ya watoto wetu. Nenda Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5. Kwa hapa tunajifunza mtumishi wa Mungu Ayubu anatoa zaka.
Ayubu 1:5, hebu angalie. Unaweza ukawa na watoto watolei zaka, kwa sababu zaka inavyofundishwa siyo ibada kwa wengi. Kwa wengi ni kama madai. Zaka imefundishwa, imeondolewa kuwa ibada, imekuwa kama unyang'anyi. Mimi sikufundishi zaka kama unyang'anyi, na kufundisha zaka kama ibada. Ondoka kwenye mawazo ya kunyang'anywa, ingia kwenye mawazo ya kufanya ibada yako na Mungu wako basi. Ayubu anawatolea watoto wake zaka. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5, fungua. Basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha huamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu ya wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Hapa ili uelewe, chukua neno kutakasa. Sadaka hii ililenga kutakasa. Utoa sadaka kuwatakasa. Kinachotakasa ni zakati. Kinachotakasa ni zaka. Zaka ndiye inayomtenga mtu na kilicho kiovu kwenye mifumo ya kiroho, sio kwenye mifumo ya maisha yako. Ayubu 1:5, lengo la ile sadaka ni kuwatakasa watoto wake 10. Na kutakasa kibiblia ni kutengwa na kilicho kiovu. Na sadaka inayohusika kutenga inaitwa zaka ama zakati. Kwa tafsiri ya zaka ni matoleo ambayo yanatolewa kumtakasa mtu au kutakasa mfumo wake ama kutakasa uzao wake. Waibrania 7 mstari ule wa 8 mpaka wa 10. Lawi ni mtoto wa Yakobo. Babu yake alitoa zaka, Mwanzo sura ya 14. Kwa Biblia hapa inasema tena, yaweza kusemwa kuwa kwa njia ya Ibrahimu, maana kwa njia ya imani, hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake. Hapo Melkizedeki alipokutana naye, Mwanzo sura ya 14. Kwa hapa tunamuona Lawi. Huyu Lawi ni mjukuu. Ibrahim akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Lawi. Kuna Ibrahim, kuna Isaka, kuna Yakobo, kuna Lawi. Kwa maana yake ni kizazi cha 4. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema Lawi, wakati babu yake anatoa sadaka, aliwatolea mpaka vizazi vyake ambavyo havikuwepo. Kwa na wewe unapotoa sadaka, unapotoa zaka, toa sadaka, fungamanisha na vizazi vyako vilivyopo na vitakavyokuwepo. Kosa kubwa la kanisa ni kutoa sadaka kana kwamba unaibiwa. Sadaka ibebe imani. Zaka inatolewa kwa imani na kwa sababu za kiimani. Wale ambao tumezaliwa vijijini mnafahamu. Kama uliwahi kukutana na familia zenye mizimu, kuna protocol. Hamwezi kula chakula cha familia bila kupakua chakula kuweka kwenye nyumba ya mizimu. Kila anayekula pale, maana yake ameshiriki kwa Mungu wenu anayewapa chakula, anaitwa mzimu son son so. Ndio maana ya kupakua kabla mjala. Hata ungekuwa na njaa namna gani, watakupiga na mwiko. Ni mwiko kula kabla Mungu ibangwise na mkunajala. Sasa wengi mmezaliwa town hapa, haya mambo hamyajui ya kiroho. Sisi tuliozaliwa huko tunajua. Akiletwa mganga wa kienyeji kwenye familia, baba atapigwa chare zake, mama anapigwa chare zake, na mtoto anapigwa chare zake. Kama nchare, nchare, chare. Kama chare za baba haziwezi kumlinda mtoto, hali kadhalika zaka ya baba haiwezi kumlinda mtoto mpaka baba atakapoamua kumtolea mwanae zaka. Kama Utoaji wako wa zaka ni wa kunyang'anywa, huwezi kutoa. Kama utoaji wako wa zaka ni wa kiimani, unaweza kutoa, kwa sababu kwenye mapato yako wanao wanahusika, kwenye mapato yako mkea anahusika. Ni swala unamwendea Mungu kwa namna gani. Tungekuwa tunachinja mbuzi, kila mtu angepewa kipande cha nyama, angeleta madhabahuni. Wafalme wa Kwanza sura ya 18, Eliya akajenga madhabahu kwa mawe 12 sawasawa na kabila 12 za wana wa Israeli aliyejiliwa na Bwana. Unapoenda mbele za Bwana usiache mtoto yoyote nje. Tengeneza utaratibu wa kuishi na Mungu. Tusubiri watoto wameshakuwa wanyang'anyi ndio tunaanza kupukutika na visadaka vya kuvunja maagano. Vunja agano leo kama lipo. Mungu anataka umuelewe. Biblia inasema mjue sana Mungu mpate kuwa na amani. Mzazi unaweza ukatoa sadaka kwa sababu kutolea wanao. Mzazi unaweza ukatoa zaka kwa sababu kutoa wanao. Kwa sababu zaka tumeifanya kama kodi. Ndiyo shida pale ya zaka na ibada. Zaka nyingi hazina ibada kwa sababu ni kodi. Fungu la kumi lazima, hata ambaye ana imani anatoa kwa sababu ni mfumo. Ukifa tuweke msalaba mkubwa. Hapana, zaka haipo pale kwa ajili ya kuwekwa msalaba makaburini. Zaka ni ibada, sadaka ni ibada. Fanya ibada, fanya ibada na wanao, fanya ibada na watoto wako. Hata Lawi alitoa sadaka, alitoa fungu la kumi akiwa na Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim wakati anatoa sadaka alikuwa anawatolea na vizazi vyake, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, anaweka sadaka, anaisemea, anatoa fungu la kumi, anasemea. Mama, baba, toa fungu la kumi kwa imani, lakini sio kwa lazima. Ondoa ulazima ule. Ukiwa na sadaka ambazo zinabeba ibada, utamuona Mungu kwenye maisha yako. Kila sadaka ambayo inakuja mbele yako, unganisha na watoto wako. Upako wa mwisho wa saba, unapoiachilia zaka, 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 Bwana anaachilia upako kupitia hiyo zaka utakao kusaidia wewe. Ni upako unaofanya mkono wako uwe ufunguo katika kile unachofungua. Yaani mkono wako uliotoa zaka unageuka kuwa ufunguo. Kwa hiyo, kwa sababu mkono wako una upako, kila utakalo kwenda kuligusa, liwe la kiroho, liwe la kimwili, liwe la shambani, liwe la sokoni, liwe la kanisani, liwe la biashara, liwe ni la elimu, linakwenda kufanikiwa. Sio mkono wako unaokufanikisha, mkono wa Mungu ndani ya mkono wako ni anointing. Kuna watu hawana mkono wa Mungu, wana mkono wao. Kumbukumbu la Torati 28:8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Inua mkono wako juu. Baba, kwa mamlaka ulionipa leo, ninaikamata roho ya mahangaiko. Fungwa. Bwana, malaika wako washuke sasa. Huyu baba, huyu mama amebeba ngazi mkononi. Saa hii naachilia malaika washuke. Malaika mshuke kwenye mikono hii iliyoinuliwa, iliyobeba sadaka. Inua mikono yako. Yuko mtu walikuwekea mahangaiko, walisema hangaike huyu asiwe na ndoa. Piga kelele, achia kwa jina la Yesu. Mlisema huyu atahangaika kila anakotoka, kila anakokwenda, yeye ni mtu wa kuhangaika. Piga kelele, itika kwa jina la Yesu. Mahangaiko, roho ya mahangaiko leo tunaipiga. Waliweka kwenye tumbo la mama yako, waliweka kwenye tumbo la mama yako, mama yako walimlisha sadaka yakatakaramako. Leo ninapiga sasa, leo ninapiga sasa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Akili yako pale darasani, huko shule ya msingi, huko sekondari, walikamata yakamakamaka. Leo ni ibada, leo ni ibada, leo ni ibada. Inua mikono yako, naiona ngazi, naiona ngazi. Walifungwa Kwa baba zako, ulifungwa kwenye ziwa Victoria, ulifungwa pale Tanganyika. Hii ni vita, walikuzika kwa sadaka, kwa sadaka, kwa sadaka, kwa sadaka, kwa sadaka. Ninapiga sasa, aliye na imani ainue sadaka. Hii ni sadaka ya ajabu, hii ni sadaka inayofungua malango, lango lako la biashara, lango lako la kazi, lango lako la elimu walifunga. Naiona kampuni yako, kampuni yako wameifilisi, biashara yako imefilisika, kazi yako haiendi. Ninaona mtu alikuwa na safari ya kwenda ng'ambo kiuchumi, kwenda ng'ambo kiuchumi. Unachofungua fungua, unachofungua fungua, unachofungua fungua, unachofungua, anza kufungua kilichofungwa mbele yako. Orabakosaira, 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 kwa jina la Yesu, mfumo wote kemea Baba, omba leo, elimu yako walizika, funguka leo kwa jina la Yesu. Orabakosaira, kanisa omba, funguka sasa. Walikutolea kafara, piga kafara, piga kafara, piga kafara, piga kafara, piga kafara. Huyu dogo walimzuia, hakuna kusoma. Huyu ni mtoto, walimzuia, hakuna kusoma. Akili yake, udaktari wake, PhD yake imezingwa zingwa. Leo napiga, leo napiga, funguka leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua watoto, inua watoto, inua watoto, inua watoto, inua watoto, inua maisha yakamairabo. Endelea kuomba, tamka maneno kwenye mikono yako. Umekuwa na mikono ya hasara isiyokuwa na kipato. Ekerena rabako riekesi rekesi oh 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 orama orama riakama rika rika rikaba oh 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 riakama ria ria riakama oh riaka riaka oh ria sa ramako rika shaka ria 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 roka ra mo rika sa sa rabako riaka shika oh rima katakas. Sikia maombi, sikia maombi ya watu ambao mahali hapa. Tumeteseka sana Mungu, tumeteseka, tumeteseka, tunahangaika mno. Our stability, our stability, our stability. Tuondolee mahangaiko. Roko shakaramasika ikarama shakarama kosika. Maisha yako yanabadilishwa, maisha yako yanabadilishwa. Hujawahi kumiliki, unakwenda kumiliki. Hujawahi kutawala, unakwenda kutawala. Hujawahi kumiliki, unakwenda kumiliki. Bwana anaachilia upako, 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 upako uje juu yako, uje juu yako, upako, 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 upako uje juu yako, upako, upako uje kwenye viganja vyako, upako, upako kwenye mikono yako, upako kwenye viganja vyako, upako kwenye mikono yako, kwenye mikono yako. Wamekuzalisha sana, upako, upako, utakamata vinavyokamatika, utamiliki vinavyomilikika, utafuga vinavyofugika. Mikono yako ulichokishika hakipotei, hakipotei, hakipotei. Oh, Ramasi, tusipoteze ujasiri wetu, usipoteze maombi yako. Inua mikono yako, unapewa ufunguo, unapewa ufunguo. Pokea ufunguo, pokea ufunguo, pokea ufunguo, pokea ufunguo, pokea ufunguo. Kila utakalofungua linakwenda kufunguliwa. Pokea ufunguo, yakatakasaka, yakatakasaka. Pokea ufunguo sasa, pokea ufunguo sasa. Kila utakalofungua, kila utakalofungua linakwenda kufunguliwa. Kila utakalofungua linakwenda kufunguliwa. Kila utakalofungua linakwenda kufunguliwa. Orabakasaka, ita ufunguo, ita ufunguo, ita ufunguo.
Ufunguo, ita ufunguo, ita ufunguo, ita ufunguo, ita ufunguo. Inua mikono, ita ufunguo, pokea ufunguo. Funguo unaachiwa, mtoto wako anafunguliwa, maisha yako yanafunguliwa, kazi yako inafunguliwa, biashara yako inafunguliwa, huduma yako inafunguliwa. Walikuzuilia kwa sadaka, leo inua sadaka yako, tangaza kufungua, tangaza kufungua pale kwenye mtaa, tamka kufungua. Tusipoteze ujasiri wetu. Mpe Bwana makofi.
Naam, mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi waweza zungumza naye moja kwa moja kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718 26 71 71. Na ibada hizi unaweza kuzifuatilia moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Mimi ni kushukuru sana mtazamaji wa Channel 10 kwa kuungana nami katika kipindi hiki cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa. Asante, barikiwa.
Sikia, sikia habari, habari njema.